Habari za mapumziko ya wiki, mpenzi mtazamaji, na ni matumaini yangu kuwa umzima. Karibu katika utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo, kama unavyoletwa na mimi mchambuzi wako Amina Saleh. Na kwa siku huu ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria na mkoa wa Kigoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache, wakati maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache, na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa makavu yenye mawingu kiasi. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na vipindi vya jua katika maeneo machache. Maeneo yanayozunguka Ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache. Baadhi ya maeneo magharibi mwa nchi yetu, hasa mkoa wa Kigoma, unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo na vipindi vya jua katika maeneo machache, na maeneo mengine yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Maeneo ya kati mwa nchi yetu na mkoa wa Morogoro unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi na yale ya kusini mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Maeneo ya pwani ya kusini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Baadhi ya maeneo ya pwani ya kaskazini, hasa visiwa vya Unguja na Pemba, kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi na vipindi vya jua katika maeneo machache, na maeneo mengine yaliyobakia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa tunasema asante kwa kuwa nasi na tunawatakieni usiku mwema.